Friday edition, unajua vile tunafanya, tuna welcome the weekend in style, okay? I want us to talk. Millennials, karibia, come closer because nilipatana na post pale kwenye Facebook, msichana fulani akielezea jinsi alivyokuwa anakuwa pale akiwa primary. And kitu ambacho nimestand out most ni kwamba jamani, watu wamesuffer sana. I don't know if this is your story because alikuwa anaeleza kwamba jamani, ikifika ni ule wakati wa shule kufungwa, mamake alikuwa anampeleka kwa dadake. Sasa anaenda kwa anti yake. Kienda pale kwa anti yake anafanyishwa kazi kama mtu ambaye jamani analipwa. Mm-hmm. And she was in class 4. Shule zinafungwa, kuna zile ambazo zimefungwa, kuna zingine zinafungwa next week. Kama wewe ni mzazi, je, umepanga kumpeleka mtoto wako kwa relative, kwa dadako, kwa brother yako pale? Unafuatilia unapompeleka pale, unajua kitu ambacho anafanywa pale. Na kama umewahi kupitia mambo kama haya ukapelekwa kwa relative wako, what is your story? Experience yako ni ipi kuishi na relatives? Because we mnasemanga relatives from what side? Because what is your story? Umewahi kuishi na relative, alikutreat vipi? Ulifanyishwa kazi vipi? Kuna wale ambao wanazungumzia wanasema jamani, jamani wamekipitia. I don't know if this is your story, but ningependa sana kusikia kutoka kwako, experience yako kuishi na relatives ni ipi? Talk to me 020 44 45 975. Sina mbali, ni Radio Jambo. Good morning.